Siku ya Jumapili kwenye platform ya Instagram mambo yalikuwa ni moto sana. Hii ni mara baada ya msemaji aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kusikika kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake na mke wake wa tatu Rushaina, moja kati ya ndoa ambazo still bado ni za moto sana Sarafina, kama nitakuwa sijakosea, ni moja kati ya ndoa ambazo zilitrend sana kwenye platform ya Instagram, watu wakizungumzia sana, watu kuanza kumuhusisha yule mwanamke na watu ambao alishawahi kudate nao, yani watu ambao I mean ni my ex wake, right? Na
Kwani ana maex wangapi? Si Yogo tu.
watu walianza kuhusisha wengi, lakini kwa ukubwa zaidi alikuwa ni Yogo Beat, na pia kwa sababu Yogo ni mtu maarufu of course, umeelewa.
Kwa sababu ni mzazi mwenzake. Yeah, you have a point.
Hii ilikuwa ni moja kati ya ndoa ambazo kiukweli naweza kusema kwamba sijui nisemaje, lakini watu wengi sana walikuwa wakiitazama kwa sababu ilikuwa ni ndoa yenye shamra shamra, unajua maneno ya hapa na pale, watu hawachani mpaka watu wakaendaga live, walikuwa pamoja, umeelewa, wakaanza kujibu yale ambayo watu walikuwa wakijiuliza ama kuyasema sema kwenye mitandao, right? Sasa siku ya Jumapili mambo yakawa moto kidogo baada ya kusikika kwamba wawili hao hawana maelewano mazuri kama sio kuachana.
Unajua hizi habari za kusema huenda hawako sawa na nini zilitokea mara baada ya Bongo Trend Habari Instagram kupost clip ya Manara akiwa na huyo Rushaina wanacheza, afu akaandika Bugatti na pisi yake.
Yes.
Yule dada Rushaina akaja kucomment akasema we koma futa. Kwa hapo sasa ubaya ndo ulipoanza hapo.
Yes.
Na leo Manara kupitia Instagram yake alikuwa anasherehekea anniversary miaka 7 yeye na mke wake wa pili Rubina.
Ndio wengine.
Yule ni Rushaina.
Rubina Rushaina anaupenda urarara.
Ya wa pili ni Rubina. Alo. Basi akawa amemsifia sana, ameongea maneno mengi kwamba passport yako imesheheni mihuri mingi, umetembea duniani, yani kwamba anasafiri sana na wala unini, yani haupati uchizi na hizo safari za nje ya nchi na nini. Hasa hili linaonekana kama ni dongo
Kama ni dongo kwa mke wa tatu, aliyekuwa mke wa tatu.
kwa binti huyu.
Nikisema aliyekuwa nitakuwa nipo sawa kwa sababu walini correct kwamba kuniambia hawajaachana ila hawana tu maelewano.
Ya mke wake watatu. Hawana maelewano ila hawajaachana.
Lakini pia nimeona mpaka watu wameunfollowiana Instagram.
The story is Mwijaku ndo ametuweka hapa tuongee.
Ndio kwa Mwijaku. Of course ni kitu ambacho kama tunavyosemaga Mwijaku bwana kupitwa na jambo Instagram ni nadra sana, right? Bwana DC wa Insta, msemaji wa maisha ya watu.
Si ndo DC? Ndio.
Mwijaku kwenye Instagram yake amelizungumzia hili swala, lakini yeye anaonekana kama amemdefend Manara, yani kwamba yuko upande mmoja na Manara.
Kwa sababu according to his post ni kwamba walishaongea na Manara. Hebu ngoja niwasomee au kuna ubaya?
Okay? Hakuna ubaya, hakuna mbaya.
Amepost picha yuko na Manara, afu akaandika sitaki kujua maamuzi yako ni yapi, ila kwa namna tulivyozungumza Dubai, uliniambia unahitaji furaha kwa umri ulionao na si mafundofundo. Kama mke hana moyo wa kuridhika na amejaa tamaa, hafai. Enjoy maisha mzee, mke mmoja na mwenye kuridhika, mtaa mnige mimi Haji Manara.
Hapa kama umemuelewa vizuri Mwijaku, is like kama bidada alikuwa mtu fulani wa tamaa.
Posti ya Manara pia iliongea mengi sana. Nikikusomea posti ya Manara ya asubuhi kwa haraka haraka, aliyokuwa nisema anamsifia mkewe sasa.
Yes.
Aliandika happy relationship anniversary to us, mkeka wa Mairubi. Na kweli huu ni mkeka. Akaanza hapo. 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai siku ya tarehe kama ya leo, tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui ni nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga, nikaona umekuwa mke bora na mke mshauri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto wangu, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Passport yako imenawiri mihuri, huna ushamba lakini hujidai. Anasema una utu na utulivu. Ai kiba. Una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sorry halina tabu.
Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. Mke mke, mashallah, hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mke mwenzio kilila. Hata Qatar kulipotokea changamoto kidogo, ukanifata kuniambia samehe mume wangu. Sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayotosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya gold wa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa almasi, walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi, nijaribu kusema Kiarabu, huna kiburi na majivuno mke wangu. Hata mtu aliyekukwaza mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani, umelelewa ukaleleka. Mashallah, watu wa mtandaoni wote wanakufurahia. Una nyota darling, na kuombea unisamehe. I mean, na kuomba nisamehe tena, binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuomba pia kwa Mungu na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. NB, my posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habit. Sorry and love you forever. Kamtagi pale Rubina bint Salum akaandika wife material. Rubina naye akaja kujibu hapa kwenye hii post, hata kama ungeandikiwa mkeka huu ungejibu tu ndugu yangu. Anasema husbunallah wa nimal wakil, hakika sitaacha kukuombea dua leo, kesho na siku zote mume wangu. Nakupenda sana na unajua kama nakupenda tena sana. Yote kwa yote tumshukuru Allah kwa kila jambo. Alhamdulillah, furaha idumu milele na milele. Anasema tuje kuzikana habi insha Allah uko Zanzibar, naomba uwe na amani na furaha zaidi na kuamini hani, nipo kwa ajili yako baba wa watoto wangu Haji Sunday Manara. Nyie Allah Karim.
Maneno fulani hivi ambayo maneno fulani sweet, yaani ukiyasikiliza unaweza ukanywa hata na juice, right?
Unakunywa chai sio na sukari.
Tupo turudi kwa aliyetuweka hapa Mwijaku, right? Mwijaku ame defend, ameonekana kumuunga mkono Haji Sunday Manara kwa kile ambacho amekiamini kwamba kimetokea, umeelewa? And hata kama inawezekana kwa wamepishana, lakini mimi hapa naona kabisa talaka itatoka. Sijui kwako wewe unaionaje Sarafina?
Mimi sijawahi kuwa kwenye ndoa bana, mimi sijui. Ila kama wakipeana talaka itakuwa sema huyu dada kama anaonekana ndo anakosa sana, au kwa vile tumesikia upande mmoja.
Yaani tusimjaji kwa sababu tumesikia upande mmoja, umeelewa?
Yeah.
Hii labda kutokana na the way ambayo kuna ile clip ambayo ina trend, umeelewa?
Ile ya wimbo wa Meja Kunta.
Wimbo wa Meja Kunta. Inawezekana kama tu ni clip tu ya kitambo, lakini tunajua tuna Watanzania kuunganisha dots.
Sema una akili sana Charming. Ya zamani ile itakuwa.
Lakini Mwijaku of course amezungumza. Mimi Mwijaku hapa nimemuelewa, akazungumza kama mwanaume, hajazungumza kama DC wa Insta. Yaani hajazungumza kama vile tunavyomzoea kwamba ni mtu ambaye lazima kila jambo alizungumzie linalo trend. Ila hapa amezungumza kiume.
Na amezungumza kama mtu ambaye ana ukaribu na Haji, kwa sababu umeona kwamba alishawahi kuongea naye na Haji akamwambia kwamba mimi umri wangu nataka furaha tu, sitaki mke asiyeridhia bana. Kama Haji mimi napenda anavyoongea. Anaongea sana.
Yes, Mwijaku amemdefend Haji Sunday Manara kupitia kwenye Instagram yake kwa kile ambacho sasa hivi kinaonekana kwamba Haji Sunday Manara hayupo sawa, hayupo katika maelewano mazuri na mke wake wa tatu ambaye anaitwa Rushaina.
Rushaina baby.
Kama bado hujakutana na hiyo, nenda kwenye Instagram ya Mwijaku utakutana na hiyo post, then wewe utakuja hapa kwenye comment utatuandikia kile ambacho unaona kitakuwa ni kitu kizuri of course kulingana na kile ambacho amekiandika Mwijaku katika namna kuweza kudefend ama kumuunga mkono Haji Sunday Manara, right? Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Yeah.